Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Daniel Sillo, ameyataka mashirika yanayomilikiwa na majeshi ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kutumia sayansi na teknolojia kuzalisha bidhaa zao. Ameyasema hayo leo tarehe 25 Februari 2025 alipokuwa akifungua mkutano mkuu wa mwaka unaofanyika Giraffe Hotel jijini Dar es Salaam.
Tumekuja hapa kufungua mkutano huu wa wakuu wa nchi za Afrika Mashariki kwa upande wanaomiliki viwanda na mashirika ambayo yanamilikiwa na vyombo vya ulinzi hasa majeshi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Teknolojia inakwenda kwa kasi sana, inabadilika kila siku. Kwa hiyo tumeshauri kwamba ni vizuri pia na sisi tukaenda sana teknolojia, tusibaki nyuma, lazima tushirikishane, tuone ni jinsi teknolojia inabadilika, tusibaki nyuma ya teknolojia tukazalisha vifaa ambavyo vimepitwa na wakati. Kwa lazima tuhakikishe kwamba tunakwenda na teknolojia inayobadilika, na sisi katika uzalishaji wa bidhaa zetu na huduma zetu twende sambamba na mabadiliko ya teknolojia yanayokwenda kasi hapa duniani.
Pamoja na hayo, Mheshimiwa Sillo amesema lengo la mkutano huu ni kupata uzoefu na kubadilishana mawazo na kuona fursa ambazo zipo nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kubadilishana mawazo na kuona ni fursa gani zipo miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki ili hata kuweza kuuziana bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa kwenye majeshi yetu, kwa viwanda vinavyomilikiwa na majeshi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na malighafi pia ambazo zinazalishwa kwenye inapatikana kwenye viwanda au mashirika yanayomilikiwa na majeshi yetu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Wajumbe wa mkutano wa mashirika ya majeshi ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki tarehe 26 Februari 2025 watatembelea kiwanda cha SUMAJKT Skyzone Company Limited na maonesho ya bidhaa zinazozalishwa na mashirika ya jeshi nchini Tanzania katika uwanja wa TPDF Lugalo Golf Club. Koplo Steven Mapunda, na hii ni SUMAJKT TV.